Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, Aaliyah, Diamond Platnumz bana. Unaambiwa huko Usafini pamekucha na makucha yake. Vita kubwa imeibuka sana Usafini kupitia app ya Mange Kimambi. Hapo bana amekuja na kusema hivi, Diamond alichomfanyia Aaliyah, si niliwaambia kuwa Aaliyah akaacha kazi Wasafi? Uwi, kumbe ilikuwa drama kubwa sana. Naambiwa Diamond alimnyang'anya mpaka gari mtoto wa watu. Aaliyah amelia, unaambiwa mpaka akawa anatishia atajiua, ila Diamond kagoma kumwachia gari. Ndo mtoto wa watu kuandika barua ya kuacha kazi na kusepa zake Arusha. Da, hii kitu ya kutembea na mabosi huwa ni mbaya sana. Siku mapenzi yakiisha, unaona ofisi kama motoni. Ila Diamond ana roho ndogo sana. Hii ana roho ndogo sana. Hivi angesema amwachie Aaliyah gari angepungukiwa na nini? Hivi angesema amwachie Aaliyah gari angepungukiwa na nini? So mtoto wa watu akaanze kudanga upya kweli du. Ah, Mange wewe, eti mtoto wa watu akaanze kudanga upya kweli? Au ni maneno ya Mange Kimambi kuwa vita kubwa bana inaendelea huko Usafini kati ya Aaliyah na bosi wake ambaye ni mpenzi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz bana, kuwa amenyang'anywa mpaka ile gari aliyokuwa amepewa zawadi bana, Baada tu ya mapenzi kuisha, yani mapenzi yao bana mpaka sasa hivi yalifikia ukingoni bana. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi hapo na kuanza kusema kila mmoja mawazo yake. Kama huyu hapa alianza kusema du. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wajifunze mapenzi na bosi hayatakiwi bado Zuchu, wajifunze mapenzi na bosi hayatakiwi bado Zuchu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa hiyo Mama Dangote kadunda kwa mwanaye, akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo Mama Dangote kadunda kwa mwanaye, akaweka emoji zake za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wadada wa mjini mkipewa vitu hakikisheni vina majina yenu, eh? Wadada wa mjini mkiletewa zile zawadi sijui gari nini nini kama ilivyo Kajala nini, hakikisheni vina majina yenu make. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwache adange tu, kwani gari lazima kila mtu awe nalo, eh? Akaweka emoji za kucheka eti mwache adange tu, kwani gari kila mtu lazima awe nalo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema jamani jamani jamani, muwe na huruma. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba maana wasichana kwa wavulana kila mtu aweke kisomo mbele. Ukijisalimisha maisha yako kwenye mikono ya mwingine wataamua wanavyopenda juu yako. Ukijisalimisha maisha yako kwenye mikono ya mtu mwingine wataamua wanavyopenda juu yako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba adange tu upya, adange tu upya, ndo wajifunze watoto wa kike, hakuna kitu cha bure, wapige kazi na kujinunulia vitu vyao, wapige kazi na kujinunulia vitu vyao, na waache kujirahisisha kwa mabosi ili wapewe vyeo au vitu, sababu wanaume wenyewe akili zao tena wa Kitanzania, ukihongwa kitu mnapoachana wanabeba kila kitu, eh? Ehe. Wapige kazi wajinunulie vitu vyao bana, huyu anasema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila kiukweli, pamoja na jitihada za Diamond kimziki, moja ya kitu ambacho kwake anachezea sana kuwazalilisha, anachezea na kuwazalilisha wanawake, japo pia wao ndio tamaa na mentality zao zinawaponza, eh? Ehe, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Aaliyah na Zuchu si walikuwa wanamfanyia vituko Tanasha, sasa yeye aoni Diamond ni binadamu, tunamsubiri huyu Zuchu ndo atajua ajui. Unaambiwa, eh? Ndo atajua hajui Zuchu. Lakini huyu hapa alikuja akaambiwa mwambie anitafute nipo Arusha, mwambie anitafute nipo Arusha, nimuunganishe kwa wana Apollo. Mwambie anitafute nipo Arusha, nimuunganishe kwa wana Apollo, akaweka emoji za kucheka, eh? Back Queen huyu bana amemwambia eti tumwambie bana amtafute, eh? Ali amtafute Back Queen akuunganishe kwa wana Apollo bana, eh? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba shida ya visiting Hawa wa Kitanzania elimu ndogo sana. Wewe unapewa gari bila kadi, shumbamiti watatumika sana eh? Unapewa kadi unapewa gari bila kadi eh? Eti mtatumika sana jamani eh? Watu wameweka komenti zao na wewe nakusiweka komenti yako hapo chini. Je, Aaliyah na Diamond bana, Diamond ameamua kumnyang'anya Aaliyah gari ambayo alimpa kama zawadi. Haya ni maneno ya Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo amekuja na kutusanua issue hiyo nzito, siri hiyo nzito ambayo tulikuwa hatuijui, zilikuwa ni chini kabisa za chini ya kapeti kabisa hizo. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuichagua Safi Online kuwa kituo chako namba moja cha kutazama habari.